Uhali gani mtazamaji, karibu sana katika siku nyingine ambapo tunakutana katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kutazama na kuangazia yale ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu. Leo kwa namna pekee niko naye mchungaji mafunzoni, Mchungaji Fadhili Mbwambo. Pamoja nasi tunaendelea naye katika mfululizo wa sehemu ya pili, ambapo juma lililopita tulianza sehemu ya kwanza ya kisa chake cha Mkono wa Bwana. Mchungaji Fadhili, karibu tena.
Asante sana.
Ninafurahi kuwa nawe tena kwa mara nyingine.
Ninafurahi pia kuwa hapa. Yeah.
Na mtazamaji, basi kwa kuanza kipindi chetu ni kualike ujumuike pamoja nasi katika ombi la kufungua. Mungu wetu mwema, asante tena kwa nafasi hii ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi kuanzia juma lililopita. Tumesikia mengi kutoka kwa mtumishi wako na tumeona katika ubinadamu wake vile ambavyo alitembea, akaingia, akatoka, lakini bado mpaka leo hii ana ujasiri wa kusimama. Tunaona ambavyo umempigania na kumuimarisha. Tunakusihi uwe pamoja nasi sasa tunapoanza kipindi hiki katika sehemu hii ya pili. Tunakuomba uwe pamoja nasi hadi mwisho, na tunaomba kwa imani katika Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Tuliishia sasa, ndiyo umeamua kuelekea katika msitu ya Shengena, mahali ambapo unasema ulikuwa unasikia vitu vingi vizuri kuhusu asili, na hivyo basi ukawa unatamani kwa namna moja au nyingine ukavifahamu. Safari yako ya kuelekea Shengena iliendaje?
Okay, tuliishia pale sasa nimeanza safari, nimepewa na hela, nimepewa na mama amenipa chakula cha njiani kwa kupitia hiyo hela, kwa nikanunua Malta moja na biskuti pakti mbili.
Na chakula cha njiani.
Nikaingia ndani ya msitu.
Na ilikuwa ni juma ngapi hiyo?
Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, ambapo ndipo niliingia ndani ya msitu.
Na huku mama umemwambia wewe umetumwa barua kupeleka mahali.
Barua. Ya. Nikaingia ndani ya msitu siku hiyo ili kusudi nitoke siku hiyo hiyo nirudi shuleni. Lakini bahati nzuri, baada ya kuingia ndani ya msitu nikaona vitu vile ambavyo vingi nilikuwa natamani kuviona. Lakini sasa njia ya kutoka baada ya kufika jioni ikawa ni shughuli.
Ikawa ni shughuli kwa namna gani?
Ya, sikuweza kuona njia ya kutoka.
Hukuweza kuona njia ya kutoka.
Ya.
Kiasi kwamba msitu ulikuwa ni mnene sana au ilikuwaje?
Msitu ni mnene lakini njia ni nyingi zaidi. Kwa hiyo nilishindwa ni njia ipi ambayo ningeweza kufika. Nikaanza tu kutembea huku na kule na kurudi pale pale, kutembea huku na kule na kurudi pale pale. Baadaye ikafika usiku, ikanibidi nitafute sehemu nilale.
Maana kwamba ulikuwa unatoka ukijua unatoka nje unajikuta umezunguka umerudia tena pale pale.
Ya. Kuna mti mmoja ambao nilikuwa nimeukariri. Huo mti una ngazi, alafu uko pembeni ya mgodi wa dhahabu. Sasa wakati nikipanda huku, nikienda hivi, nikirudi hivi, nakuta pale pale.
Unakuta umerudi pale pale.
Ya, siku ya kwanza ikafika usiku.
Siku ya kwanza ikafika usiku.
Nikaenda nikatafuta sehemu, nikajipumzisha, nikalala.
Kwenye misitu huko huko katikati.
Ya, katikati ya misitu. Jumanne asubuhi kukapambazuka, nikaanza safari. Kutembea huku na kule, napita njia hii napanda, naona kabisa direction iko kule juu. Nikienda nakuta sio penyewe. Narudi napitia pale pale kwenye ule mti.
Unarudi umekaa pale kwenye mti tena.
Ule mti ule ule. Sasa nikaona hii kazi mbona haieleweki. Nikatembea hiyo siku ikaisha Jumanne. Nikatafuta sehemu, bahati nzuri siku hiyo kutokana na njaa niliyokuwa nayo huenda nisingeweza kusurvive. Lakini nikafika sehemu Jumanne.
Siku ya Jumanne hapo.
Nikafika sehemu ambapo kuna moto umewashwa, alafu kuna kempo. Nilipofika pale nikatafuta kama ningepata sufuria, nikakosa.
Moto ulikuta tu umewashwa wenyewe.
Moto umewashwa na kuna kambi hapo, lakini hakuna watu. Yaani nikatafuta sufuria ili kusudi niweze kupika, nikakosa. Nikatafuta nikakuta kuna unga, kuna chumvi, ila sufuria hakuna na maji yanapatikana.
Maji yalikuwa yanapatikana kwa wapi?
Hapo hapo
Kuna kama kimto au yamewekwa mahali.
kuna kama mto. Nikaenda nikachota maji, nikakuta geleni ambayo huenda wanatumia kula chakula. Nikachukua ile geleni, wamelikata vizuri, nikaweka maji, nikaweka kwenye moto. Sasa ile geleni linaanza kulegea, ili linaungua, nikaliondoa.
Nikaweka unga nikapika.
Yaani uliamua kupika kwenye jiko la kuni kwa kutumia chombo cha plastiki.
Yeah. Nikajaribu hivyo ikashindikana, lakini ile ilivyowezekana vile vile nikakoroga tu vizuri nikala.
Ukala mauji yaliyo maunga yaliyochanganywa na maji.
Yeah. Nikala kidogo alafu nikashindwa kuendelea. Lakini bahati nzuri nikapata nguvu. Kwa nikalala siku hiyo pale. Sasa wasiwasi wa kubaki pale kusudi wale wanielekeze njia ni kwamba nimeharibu vitu vyao. Na hawezi wakanielewa.
Maana umechukua unga wao, umechukua na mageloni.
Geleni yao. Alafu nimevuruga pia kambi yao wakati natafuta vitu. Nikaona siwezi kubaki hapa, wanaweza hata wakaniua. Kwanza sijui ni watu wa aina gani. Hivyo nikaona asubuhi na mapema niondoke. Nikaanza safari kutembea huku na kule ndani ya msitu. Nikafika sehemu sasa nimechoka Jumatano. Nimechoka sana. Nikasema sasa
Kuanzia siku ya Jumatatu ulivyoingia pale kwenye msitu.
mpaka Jumatano hiyo sijapata njia. Na natembea asubuhi mpaka jioni. Sipumziki wala sikai. Ni kutembea kwa sababu najua
Na lengo lako sasa hapo ulikuwa umeshatimiza kile ulichokuwa umeendea, sasa moyoni kabisa unataka uondoke.
ya
Ila ndio njia imekuwa changamoto.
nimepata changamoto kwenye swala njia. Na hapo sina chakula wala sina msaada wowote. Sasa nikaona kwa sababu njia zimenichanganya mno, nipitie shortcut. Nikatafuta sehemu ambapo naweza kupita, kwa sababu ule msitu ni mnene sana. Ni mahali ambapo unaweza ukakosa hata njia ya kukatisha. Nikakatisha katikati ya msitu, nikatembea, nikatembea. Nikafika sehemu nimepanda milima huko tangu asubuhi mpaka jioni nimechoka. Nikakaa pale mahali kwa sababu nguvu zimeniishia. Nikasema sasa hapa ngoja tu niombe. Ikawa ni mara ya kwanza kabisa mimi kupunguza ubabe na kusema niombe.
Baada ya kuwa sasa umepitia, umeshaona kwamba sasa hapa hiki kitu sio cha kawaida tena.
Yeah. Baada ya kuona siwezi kuishi, yani baada ya kukata
Maana sasa kwanza umekuwa una njaa. Alafu ndio hivyo unatafuta njia huoni.
njia sioni.
Hiyo imeshakuwa ni siku ya ngapi sasa?
Siku ya tatu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kwa hapo nimeanza kukata tamaa ya kuishi. Nikaanza kuomba. Yaani hiyo ikawa ni mara ya kwanza mimi kujinyenyekeza tena kwa Mungu.
Baada ya miaka hiyo mingapi?
Miaka 4 nadhani. Nikaanza kunyenyekeza kwa Mungu sasa siku hiyo. Nikamuomba Mungu kama nisipoweza kutoka na kwenda nyumbani, lakini angalau hata mifupa yangu mama yangu aweze kuiona. Kwa sababu kiukweli nilikuwa nampenda japo ni ananichapa sana, lakini nilikuwa nampenda.
Lakini ulikuwa unampenda sana mama.
Yeah. Sasa wakati nimeomba hilo ombi, nadhani nilipatwa na usingizi.
Ukapitiwa na usingizi.
Yeah. Kwa sababu nilishtuka wakati niliposikia sauti za watu wanaongea. Nilizisikia kwa mbali sana, nikahisi kama vile naota ndoto, lakini baadaye nikagundua kwamba kuna watu wanapita hapa. Hapo nilipolala kuna watu wanapita tu nyuma yangu.
Karibu hapo.
Yeah. Lakini sehemu ambapo siwezi kuwaona. Ila naweza kutambaa kwa chini, nikapita nikatoka nikaona. Nikatambaa kwa chini.
Kwa nini unasema ukatambaa kwa chini? Yaani ni kwamba ulikuwa umeshakaa sehemu ambayo umeishiwa nguvu sana au ilikuwa ni mazingira gani?
Ni mazingira ambapo kuna miba mingi sana ambayo
Yaani ni msitu ambao ni mnene umefunga.
ya siwezi kupita kwamba kama natembea. Ni lazima nitambae chini ndo naweza kupita. Kwa nikatambaa chini ya miiba ile nikatokea njiani. Nikawakuta wale watu wako watatu. Jamani, ninaomba msaada. Msaada gani? Nikaambia nimepotea njia tangu Jumatatu na tafuta kwenda Bwambo. Wakaniambia bwana we, kuna watu wamepita sasa hivi. Yaani ukikimbia unawakuta. Nikasema safi sana. Nikaanza safari ya kukimbia.
Ukaanza.
Kukimbia, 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 sikukuta mtu. Kumbe wale watu wameshindwa kunielekeza kwa sababu ya tamaduni zao. Wanajua labda msituni, kwenye ule msitu ukimwelekeza mtu njia, unaweza wewe ukakosa njia.
Kwa hiyo kumbe inawezekana hata hakukuwa kuna watu wanaoenda huko.
Hakukuwa na watu.
Ila wewe ukaelekezwa.
Yeah. Kwa sababu ile njia ilikuwa ni moja tu. Hakukuwa na kona wala njia nyingine. Kwa nilikimbia, nilikimbia mwishowe, nikarudi nikafika kule nilipotoka.
Ukajikuta tena hakuna pa kutokea.
Ikabidi nitafute sehemu ile ile nikaenda kulala. Siku ya tatu ambayo ni Jumatano.
Jumatano.
Yeah.
Nikalala Jumatano asubuhi na mapema nikaamka tena kuendelea na safari.
Alhamisi.
Yeah. Nikaanza safari kutembea kutembea kutembea. Lakini kumbuka wakati ule ambapo niliishiwa nguvu nilikata tamaa, nikamuomba Mungu kwamba anisaidie niweze kupata njia, na nikipata njia sitarudi nyuma tena, niendelee kuvuta bangi. Yaani hapo
Ukawa umeweka sasa kiapo chako moyoni kwamba Mungu ukinisaidia nipate njia na achana na haya yote.
Ya, naachana na haya yote. Nikapata njia asubuhi ile Alhamisi, wakati nilivyokuwa naendelea kutembea nikaona sehemu ambayo sasa inanielekeza kwenye njia. Nikakuta kibao kimeandikwa Kandai dakika 3. Nikaendelea na ile njia. Nikafika sehemu imeandikwa H17. Hapo nikagundua nimefika wapi? Njiani. Nikatembea.
Yakawa ni mazingira ambayo sasa umeanza kuyafahamu.
Ya. Nikatembea, nikatembea, mwishowe nikatokea uwanjani. Baadaye sasa nikatoka barabarani.
Ukatokea barabarani.
Ya, siku ya Alhamisi.
Tupate mapumziko. Tukirejea tutaendelea na sehemu ya pili ya kuona kwamba ndani ya hiyo siku ya Alhamisi ambao sasa wewe ndio umefanikiwa kutokea barabarani, nini kilijiri. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi na tutarejea hivi punde. Tafadhali usiondoke, endelea kutazama Hope Channel Tanzania. Na mtazamaji, tumerejea tena na mwendelezo wa kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, na leo niko naye Mchungaji Fadhili Mbwambo ambaye tumeanza tangu juma lililopita na tulianza leo sehemu ya pili, na hivi sasa ni sehemu ya pili, karibu tunaelekea mwisho wa siku hii ya leo. Naam Fadhili, ni nini kilijiri sasa baada ya wewe kuwa umegundua kwamba hapa ninaweza kukumbuka mahali pa kuelekea?
Okay, baada ya kuona sasa nimefika njiani, nikatembea kuelekea nyumbani. Lakini sasa nyumbani ningefika nikiwa mchafu, wangegundua kwamba sitoki shuleni.
Maana tangu ulivyoondoka siku ya Jumatatu na leo tunazungumza ni siku ya Alhamis, uko vile vile.
Ya Alhamisi. Ya sijaoga wala nini. Kwa sababu ningeoga saa ngapi wakati huo natembea.
Na hali ya huko porini ilikuwaje? Kuna mavumbi au kuna nini kwamba nguo zako muonekano ulikuwa umechafuka sana?
Ya, ni lazima zichafuke kwa sababu mara nyingi nilikuwa nalala chini. Kwa hiyo zimechafuka sana, mimi mwenyewe nimechafuka sana. Kwa hiyo nikapitia sehemu inaitwa Ngujini, nikakuta mapeasi. Nikala mapeasi na miwa ya watu, nikakimbia nyumbani.
Ili upate nguvu sasa za kufika nyumbani.
Ya kufika nyumbani. Kufika nyumbani nikaingia ndani haraka haraka, alafu nikaenda kuoga. Nikatoka sasa vizuri, nikamwambia jamani, mimi nimewahi kuja kwa sababu kesho wanakuja kucheza mechi. Yaani kama vile sijui Mungu alinipatia hayo maono, na kweli kesho alikuwa anakuja kucheza mechi. Nikaambiwa bwana, kesho tuna mechi, Kirangare unakuja kucheza na Kigango. Nikasema hapo hapo nimepata sehemu ya kutokea. Kwa hata mama hawezi kushtuka lolote.
Ukiunganisha ile matukio uliyokuwa umeeleza kwamba nimepelekwa barua maana na kule kuchelewa, kwa hiyo hakushtuka.
Yeah. Hakushtuka lolote.
Lakini wewe moyoni ulikuwa hujamwambia mtu yoyote habari ya wewe kupotea kule kwenye misitu ya Shengena.
Hakuna mtu ambaye nilimwambia, maana nilijua atavujisha siri. Kwa hiyo sikumwambia mtu yoyote. Lakini baada ya kufika sasa Ijumaa, nikaamua kwenda Kirangare shuleni na wale wenzangu ambao wamekuja kucheza mechi. Ya hapo sasa ndipo mahali ambapo ninaelekea sasa kusema ni siku gani ambayo sasa nidhamiria kwenda kusomea uchungaji. Maana baada ya kurudi sikuacha moja kwa moja kuvuta bangi.
Lakini kumbuka kule umeshaweka nadhiri kwa Mungu kwamba ni Mungu ukinisaidia nikaona njia nitaacha.
Nadhiri. Yeah. Sikuacha moja kwa moja, niliendelea na niliendelea kunywa pombe mpaka nikamaliza form 4 mwaka 2015, na nikaendelea pia vizuri zaidi nilivyomaliza form 4.
Kuendelea kunywa pombe tena zaidi.
Vizuri zaidi. Na hapo sasa ikafikia wakati nikaenda kazini.
Yaani ukapata kazi.
Katafuta kazi ya kampuni la Shen Market kuuza vipodozi.
Nikapata.
Mhm.
Kulikuwa Moshi Boma.
Mhm.
Nikapata kazi nyingine baada ya kutoka hapo stationery kule Musoma.
Mhm. Mhm.
Nikafanya, wakati huo naelewa na navuta na bangi kama kawaida.
Mhm. Mhm.
Lakini baadaye nikahitaji kwenda shule kwa sababu nilikuwa nahitaji niende advance.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikamwambia mama nahitaji kwenda shule, na baba akakubali akasema hamna shida aende shuleni hapa Dar es Salaam, ambapo nilikuwa nakaa na dada yangu yupo Kigamboni Nevikota anaitwa Esther.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kwa sababu nakaa jeshini, mara nyingi nikakosa yale mazingira ya kuvuta bangi na kunywa pombe.
Mhm. Na kunywa pombe. Mhm.
Ile ikanitengenezea mazingira mimi kuacha.
Na dada yeye alikuwa anafahamu kwamba wewe ulikuwa unatumia hivyo vitu?
Alikuwa anafahamu.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo wakati nilikuwa nakaa pale hakuwa ananichunga hata kidogo.
Mhm.
Hapana.
Lakini wewe tu yale mazingira yakaanza kukufanya ujikute mwenyewe huna tena una uoga fulani, lakini pia yakawa yamekuondoa katika mazingira au company zile ambazo ulikuwa nazo.
Yakaanza kunibadilisha. Ya company.
Mhm.
Ikaniondoa kwenye hizo company. Kwa hiyo nikawa nasoma kule Mseru. Wakati huo sasa nimeamua kuacha kwa sababu ya mazingira pia.
Mhm.
Lakini kumbuka niliamua kuacha tangu kule msituni.
Mhm.
Kwani sikuweza kwa sababu ya company.
Japokuwa hukuacha. Mhm. Mhm.
Ila nilikuwa na hamu kweli ya kuacha.
Mhm.
Nilikuwa namuomba Mungu mara kwa mara niache, lakini nilikuwa siwezi.
Mhm. Ukawa unashindwa.
Yeah.
Mhm.
Lakini sasa nilipokaa pale nikaweza.
Mhm.
Nikaweza kuacha kwa miezi 6 ambapo nilikuwa nasoma kule.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baadaye sasa nikaamua kuacha kule shule, ndo nikasema nahitaji kwenda jeshi kutokana na matokeo yangu yale ya mwanzo.
Mhm. Ya form 4.
Yeah.
Mhm.
Nikaamua kwenda jeshi.
Mhm.
Sasa nimeapply jeshi mara ya kwanza nikakosa.
Mhm.
Lakini shemeji yangu akaniambia utapata, ngoja nitaenda kufanya mpango.
Mhm. Mhm.
Tukaenda wilayani siku hiyo, na wakati huo nasubiria yale matokeo ya jeshini, nilikuwa nimepata hamu sana ya kuwa mchungaji.
Mhm. Mhm.
Na hii ni kwa sababu ya
Hiyo hamu ilitokea wapi? Maana ghafla kutoka kwenye mtu ambaye ni mtumiaji wa madawa hayo mabangi, lakini na pia mnywaji wa pombe kweli kweli. Ghafla nini kilitokea hapo kikakupa hamu ya wewe kuanza kufikiria kuwa mchungaji?
okay.
Mm.
Tangu zamani nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kuwa mchungaji.
Mhm. Okay, ile wakati ule wa ile miaka ya mwanzo.
Yeah.
Mhm.
Na hii ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa nampenda Pastor Lebaba ambaye sasa hivi ni marehemu, pamoja na Pastor Daniel Kitivu, nilikuwa nampenda sana.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nilivyofikia sasa kipindi nimebadilika, tabia imebadilika, ile ndoto ya uchungaji ikaondoka.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa baadaye nilivyoona Mungu amenipigania kiasi kile na nikakumbuka lile tukio kule msituni, nikasema natamani sana ndoto yangu ijirudie.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu sana anisaidie. Siku moja tukaenda kwenye maombi mlimani, ambapo tulienda na marafiki zangu.
Mhm. Mhm. Wakati huo sasa umesharudi hapa mjini.
Ya, tukaenda mlimani, tukawa tunafanya maombi na marafiki zangu wawili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo ndipo nilipofanya uchaguzi wa kuacha moja kwa moja na uchaguzi pia wa kumtegemea Mungu.
Mhm. Mhm.
Tukaomba na marafiki zangu, nikaambia mimi natamani kuwa mchungaji. Na hata hivyo natamani ombi langu lijibiwe mapema kabla ile jeshi halijajibiwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikaomba kabisa kama Jumatatu naenda Same kwa ajili ya kufuatilia hili la jeshi, na nimesha apply tayari University of Arusha.
Mm. Mhm. Mhm.
Natamani la University of Arusha lijibiwe kabla la jeshi, kwa sababu
Kabla hilo la jeshi halijatokea. Mhm.
nilikuwa sasa nina hamu ya kumtumikia Mungu.
Mm.
Sikuwa na hamu ya kwenda jeshini tena, hata kama nilikuwa zamani napenda kuwa mwanajeshi.
Mhm. Ndoto yako ilienda ikatimia?
Ndoto yangu imeenda ikatimia, kwa sababu nilipata wakati huo nimesubiria majibu ya mkuu wa wilaya, tunamsubiria hotelini aje.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Wakati huo unapigiwa simu University of Arusha umechaguliwa.
Kwa hiyo pale moja kwa moja ukajikuta kwamba maamuzi sasa yanahama kutoka kwenye kile ambacho ulikuwa umekisema mwanzo.
Yeah. Kwa hiyo uchaguzi wangu ule ambao sasa ndo wa ukweli ukatimia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ulikutana na changamoto nyingi sana.
Mm. Haikuwa rahisi.
Wazazi, ya ndugu, marafiki walikuwa hawapo tayari kabisa.
Mhm. Mhm.
Kwa nini unasema ndugu, marafiki? Ni kwamba ni vile walivyokuwa na kufahamu wewe, muonekano wako na tabia zako, hawaamini kwamba utafaa kuwa mchungaji au ilikuwa ni nini?
Ni kweli. Kwa hiyo walikuwa wanapiga vita sana. Nasema hata kama mkimpeleka huyu ni tamaa zake tu hataweza. Mwaka wa kwanza wakawa nasubiria labda nitashindwa. Mwaka wa pili wakasubiria pia kama nitashindwa. Mpaka mwaka wa tatu wakawa nasubiria, hatimaye nikamaliza, nikahitimu. Nikiwa Mungu amenipigania.
Amina.
Kwa hiyo mpaka hapo wapo wachache ambao walishaamini kwamba kwa kweli nilikuwa nimejitoa. Lakini wapo wengi ambao bado walikuwa na mashaka.
Wanasema kwamba inawezekana ikawa hajajitoa kikamilifu.
Na wengi hawajawahi kuniona hata sehemu nikihubiri. Kwa hiyo hawezi kufahamu kwamba hata najua kuhubiri. Kwa hiyo wana mashaka kabisa, nasema sasa yule atafanya nini? Sasa
Ni kijana ambaye anajulikana, tabia zake zilikuwa ziko hivi.
atafanya nini? Kwa hiyo ni vita ambavyo nimepigana navyo japo sikuweza mpaka nilipopata msaada wa Mungu. Na ndio maana hata ili jina mkono wa Mungu limenifaa sana.
Amina. Limekufaa mkono wa Bwana. Ni hakika. Na sasa tunapozungumza hivi, umesoma muda gani na umemaliza lini na hivi sasa unafanya kazi kama nani?
Okay. Nimesoma kuanzia mwaka 2017 chuoni.
Chuo cha uchungaji.
Nimemaliza mwaka huu mwezi wa 8. Na sasa hivi ninasimamia wainjilisti wanafunzi wa vyuo vikuu wanaofanya uinjilisti Dar es Salaam katika conference ya ICT. Lakini bado natamani kuendelea kusoma. Kwa ndio maana najiita bado mwanafunzi.
Naam. Mwanafunzi mchungaji mafunzoni.
Ila nilishahitimu, ila natamani kuendelea tu kusoma.
Maanake unazidi kujikita zaidi na zaidi. Tunaona ambavyo mkono wa Bwana umefanya kazi kwako, kiukweli kukubadilisha kuwa Fadhili yule aliyekuwa mwenye mambo mengi, mwenye vitu vingi, lakini leo tunazungumza na Fadhili mchungaji. Katika nyakati zile ambazo umepitishwa, naamini ile ilikuwa ni moja, lakini katika hiyo moja zipo nyingine sasa, hasa baada ya kuanza uchungaji na huduma kama huduma, umepitia changamoto nyingi. Katika hizo pengine ni mafungu yapi yalikuwa ni sehemu ya kukutia moyo, lakini hata hivi leo ukisimama una nini cha kumwambia mtazamaji kwamba huu ni mkono wa Bwana?
Labda nianze na lile la kwanza kwamba nimekutana na changamoto gani. Nimekutana na changamoto nyingi sana, kwa sababu yapo mengi ambayo siyafahamu kulingana kwamba hapo katikati nilishindwa kwenda kanisani. Kwa hiyo wakati mwingi nilikuwa na changamoto katika kujibu maswali ya watu, na pia changamoto zingine zinatoka kwa watu pia ambao hawaamini kama kweli nimebadilika. Wao wanahisi ni yule yule ila tu anaigiza. Hivyo changamoto zingine zinatoka nje, zingine ni za kwangu mwenyewe. Lakini kwa hili la pili sasa, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu sio kwa nguvu zangu, ila ni kwa sababu ya mkono wa Bwana.
Amina.
Na nina mafungu ambayo mara nyingi huwa ninayapenda mno. Fungu la kwanza linatoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5 fungu la 18. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa hiyo nikawa ninalipenda sana lile fungu. Na mara nyingi ninapolisoma lanifanya niwe na tumaini kwamba nimezaliwa upya.
Naam.
Lakini pia fungu lingine ni lile ambalo linasema niite nami nitakuitika. Hilo fungu kwa kweli mara nyingi nikilisoma au kulitafakari inanifanya nifikirie yaliyo makubwa ambayo Mungu ameyabadilisha kwangu, ambayo ameyafanya kwangu mpaka kufikia hatua hii. Sisemi kwamba niko kwenye hatua nzuri, ila nasema kwa sababu ya mkono wa Bwana niko hapa.
Amina. Amina. Yupo mtazamaji ambaye hivi sasa amekata tamaa kwa sababu ya tabia zake, lakini pia mtazamo ambao tayari ameshakuwa, watu wengine wamemtazama kwa vile ambavyo alikuwa. Una nini cha kumwambia wakati huu?
Mimi nina jambo moja tu. Kwanza, historia yako wewe haitengenezwi pale ambapo Wewe unahisi umefikia mwisho.
Mhm.
Historia yako inatengenezwa pale ambapo Mungu anafikia mwisho.
Mhm.
Kwa Mungu anaposema sasa historia yako imefungwa, hapo ndipo hakuna namna.
Mm.
Lakini pale ambapo bado historia yako haijafungwa na Mungu mwenyewe, bado anaweza kuibadilisha.
Mm. Amina.
Na ninatamani sana siku moja niandike kitabu changu cha historia ya maisha yangu.
Mhm.
Si kwa sababu ya kuwafaidisha watu kile ambacho yale mabaya niliyofanya, ila ni kwa sababu ya kuwatia moyo watu kwamba hakuna ambalo haliwezekani.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo namuomba sana Mungu aweze kunisimamisha imara, nisije kuanguka, ili kusudi kitabu changu kiwe na maana pia.
Amina. Na hata hivyo ndio maana sisi tunasema huo ni mkono wa Bwana, na tunamshukuru Mungu pia kwa ajili yako.
Amina.
Asante sana Mchungaji Fadhili, na hivi ndivyo tunavyofika mwisho wa kipindi cha Mkono wa Bwana kwa siku ya leo. Tumekuwa na mfululizo wa majuma mawili yenye visa vya kusisimua na kuona vile ambavyo Mungu amempitisha mtumishi wake huyu katika mazingira mbalimbali. Na leo ana ujasiri mkubwa sana wa kumshukuru Mungu kuona vile ambavyo amempitisha na hivi sasa anamuimarisha, na hivyo basi tunalo tumaini hata kwako mtazamaji. Hakuna kinachomshinda Mungu. Nikualike utufungie kipindi chetu kwa ombi.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu mwema, asante kwa kutupitisha katika nyakati mbalimbali katika maisha. Lakini katika kutupitisha huko umetutengeneza na unaendelea kututengeneza.
Amen.
Tunaomba Mungu wetu, mtazamaji na msikilizaji anayesikiliza habari hizi za mkono wa Bwana akaweze kuimarishwa, akaweze kubadilishwa tabia yake kutokana na aliyebadilishwa mwingine ambaye amehadithia kwamba asingekuwa Mungu asingekuwa pale.
Amen.
Hivyo nakuomba Mungu ukaweze kututengeneza sote, tengeneza mioyo yetu na endelea kushusha viburi vilivyoko ndani yetu na kutufanya kila siku tutafute mkono wako ili kusudi uweze kutusaidia.
Amen.
Tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi sote tunaotizama kipindi hiki katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen. Amen. Asante sana Mchungaji Fadhili na kutakia majukumu mema.
Asante sana dada Spora.
Asante. Na mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi kwa siku ya leo. Ninaamini umebarikiwa sana na umekuwa na wakati mzuri, na kiukweli niseme Bwana anatenda kazi kwa namna ambavyo sisi hatuielewi. Na kushukuru sana kwa kuambatana pamoja nami katika mfululizo wa majuma haya, na basi niseme imekuwa baraka sana na heri kushiriki pamoja nasi. Umekuwa nami Spora Mseli na mgeni wangu amekuwa Mchungaji Fadhili Mbwambo ambaye tumeshiriki naye katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Kwa heri na Bwana akubariki.